Yep. That was a good one. Don't you agree?
I do. I agree. I agree. Welcome, guys. We're really happy to see you. You see us. We can see you, sorry. But we're really excited to know that at least there's someone checking this out.
Yep.
We are happy to be here. My name is Ben,
I'm Tiffany.
and this is
I'm Nate. Sydney.
What is Nate? Say your name in full.
Nathan.
Hey, Nathan Cool Kid. And we're really, really happy to be playing some songs, all songs that you guys are familiar with. So we're going to be jamming, and where you are, just feel free. Send us any request that you would want. If we can be able to do that, we will definitely sing some songs for you guys.
We will do it. Yep.
Yeah.
All right. We can do. Have you said who we are? Who are we?
We are Hikari faculty.
Thank you. Yes, that is true.
Stop.
Stuff.
Great, great, great.
Yeah, that's what we are.
All right.
Yeah.
Okay, we can do something a number or two.
Yeah.
Throwing it back to the days when we used to watch the Tausi program on black and white screens, yeah?
We're going back. Hmm?
Back to those days.
Kwa shosho kwanza.
Nyi mlikuwa na hiyo TV ama mlikuwa mnaona Washosh.
Hapo tulikuwa kwa shosho, si hatukuwa na TV hiyo time.
Nathan, ulikuwa una exist.
Black and white.
Were you even existing?
Ah, really? Like for real? I'm old.
Si dogo ulikuwa unaona TV wapi?
Yeah, taking it back to those days.
Mkwetu mzee.
Wa, nyi mlikuwa mabolas.
Ai, ulikuwa na TV?
Tulikuwa masonko eh.
Eh.
Mabolas. Just
Hata ufichi, hakuna modest hapo.
Hey!
Tulikuwa mabola.
walikuwa ballers.
I like that. Hey.
You're there and there's a song that you know from way back, and then you really love to hear.
Back in the days.
Yeah, just write something and be sure to check it out.
Mhm.
Yep. Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani, ndege umekwisha mali, sasa watafakari. Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani, ndege umekwisha mali, sasa watafakari. Wapita watu wawili, wameleta urabani, sasa tuko mbali mbali, sasa tuko mbali mbali. Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani, ndege umekwisha mali, sasa watafakari. Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani, ndege umekwisha mali, sasa watafakari. Wapita watu wawili, wameleta urabani, sasa tuko mbali mbali, sasa tuko mbali mbali. I hope you got to sing along to that one, yeah?
Watu wa Tausi, ile kipindi pale.
Kipindi pale, unamkumbuka nani katika kile kipindi cha Tausi?
Again ile nakuja tu, acheni siwadanganye pale, kuna tu ile dada alikuwa anaitwa Tausi nikidhani. Sikumbuki kitu mimi, sikumbuki chochote mimi.
Ah, sasa. Kaka yetu pale unakumbuka nani katika kile kipindi?
Ah.
By the way, sikuwahi ona ile kipindi.
Wah.
I think Baraza was from that.
Mimi nifikiria ni wimbo tu.
Do you guys remember Baraza?
Tulikuwa nafikiria ni wimbo tu.
Wait, really?
Ilikuwa movie.
It was a program on KBC.
Wewe uko nyuma wewe.
Oh.
Ilikuwa zetu kina Vioja Mahakamani.
It was before that, yeah?
Wait, before Vioja. Yeah, I think.
Na unasema mlikuwa na TV wakati.
Na kuna kulikuwa Sisi tulikuwa na watch series.
Hii TV yenu Wey!
Bold and the Beautiful.
Ile TV yetu ile baba.
Oh, the bold and the beautiful.
Bold and the Beautiful.
Ile TV yetu bwana.
Ah, that's a good one.
Na leo ni tarehe ngapi by the way?
So, leo ni tarehe 17 mwezi wa 5.
Hey.
In other words, ni tarehe ambayo Stella alirejea kutoka Japan.
Stella alikuwa anapaswa kukuja leo. Yuko wapi Stella yule?
Stella, sasa na hakuna flights.
Sikiza uitangi Stella, ita Stella.
Eh. Stella ako wapi sasa?
Ah, ni Stella.
Stella kwa wapi wewe?
Stella ako wapi sasa?
Stella ko.
Stella amefungiwa wapi?
Kule Japani.
Amefungiwa Japani leo.
Itabidi tumemtafuta.
Corona inamleta.
Hawezi Corona imemkazia kule.
Ako quarantine.
Ako quarantine kule Stella. Hawezi kuja leo. Mchumba ule hakuji.
Itabidi. Itabidi tumejipanga. Hata hivyo ni vizuri asikuje, watu endelee na maisha, manake ana mchumba ama vipi?
Aya, namna hiyo.
Ana mchumba wake mfupi fiti ngapi?
Futi 4 ile.
Eh. Tena wewe mlingoti nini?
Futi 4.
Futi 4 wewe.
Mlingoti nini?
Ule kaka ana height.
Ah.
Fresh ile.
Hey, kaka, fresh kabisa, fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Wow, wa, wa.
Yeah. So we'll do Stella, won't we?
Should.
Yeah, we should start from there.
Okay.
Yake. Nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake, ili apate nauli ya ndege na pesa zingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Ndo ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Nilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella. Nilienda na Anko Kilinda uwanja wa ndege. Nilienda na Anko Mwashimba na mkewe na wanawe. Stella wangu we. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani kusomea udakitari. Stella wangu we, Stella wangu we, Stella wangu we, Stella wangu we.
Then
Unamwaza Stella nini?
unajua kuna mademu wako kaa Stella siku hizi.
Hebu niambie kuhusu.
Vipi kivipi?
Kiaje?
Tueleze.
Unauza gari, Mademu wako kaa Stella.
Unauza gari na shamba.
Hebu niambie experience ama aje?
Eh? Demu unamfanyia hadi kila kitu.
Mm.
Lakini mwishowe anaenda.
Alafu anaenda.
Alafu unajua ile mambo ya height ni kama hawazingatii sana.
Hawazingatii sana. Ati na mchumba mfupi.
Ati tall, dark and handsome.
Unauza hadi kila kitu.
That's nothing.
It doesn't add up.
Unauza hadi simu.
Oh my.
Oi, brother.
Are you talking out of experience?
Hapana. Niliona hiyo kwa status ya mtu.
Oh, you're talking on behalf of someone else.
Tutakubali ni status, tutakubali.
On behalf of someone.
Ah, and that someone is you.
Hapana.
On behalf of the community, asking for a friend.
Sio mimi.
It's on a Sunday by the way, tuambie tu ukweli.
Ni Sunday. Kwanza mimi nimetoka church kwanza.
Tuambie tu ukweli. Ni wewe.
Sio mimi. Ama nitafute hiyo status.
Sawa, tumeamini.
Walikuwa wanajua Stella anakuja leo.
Ni leo.
Ah, okay.
Poleni kwa wote mliotendwa.
Na wale ambao wako na hopes pale, wale wafupi ambao wanapata opportunity. Shikilia pale. Shikilia pale brother. Shikilia pale.
Pale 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 pale.
Pale ulipo.
Kijana fupi round.
Eh.
Fupi nono round. Yeah, so we're actually very, I don't know. I think tunaishi kwa community yenye kuko na siku hizi hata Stella ni kama wamekuwa wengi sana. Hata siku hizi ni Stella nasikia.
Stella.
Stella ni wengi by the way.
Stella ndo wabaya.
Stella wamekuwa wengi.
Ningetetea Stella ni venye niko peke yangu, so girl child saizi anaonewa and it's okay. Hatubishani, ni sawa.
Kwani uongo?
Mi naweza ambia tu Stella tu kitu moja.
Hatutaki kubishana leo.
Mi naweza ambia tu Stella kitu moja tu.
Apishe pesa yenyewe.
Nylon, nenda.
Nylon kabisa.
As in utembee, if you want to go, you
Go.
Go tu.
go.
Kama ni njia yako enda.
Kanyaga mguu.
Kama ni njia yako wewe tembea.
I should play that one.
Nenda, nenda. Maybe we should play that song. Naanza aje?
Machozi.
Ah.
Ago did Papa Wemba leave us? Ama mjui alituacha?
Najua alituacha.
How long ago?
Alituacha. I don't remember.
Mtoto akaenda.
Eh, alituacha kitambo.
He passed on, that's what you're saying.
Lakini nasikia alipass kwa stage.
Man alikuwa anaimba.
That's the best part. Yeah, he passed, he was doing what he loved.
The best part.
Yeah.
That was the best part.
Doing what you love.
Okay.
Ah,
Yeah, it's the best part about living.
So you guys would prefer that? Oh, talking of which.
Yeah.
You know,
Wouldn't you want to live when you're doing what you love?
Okay, to die while you're doing what you love.
There's no sad moment for that. There's no sad moment.
no, living is living. Doesn't matter.
Because you have to live. No, what's wrong with you? Since we'll all live, then you'd all want to live in a good way, wouldn't you?
Wait, do you mean live or live? Live.
Live ya kwenda, ya kuondoka,
Oh,
Kuondoka.
yani kutuacha, alituacha.
Alituacha ule, alituacha kaka yule mjomba pale alitutoka.
Alituacha yule kaka yetu, yule ankoli.
Brother.
Brother.
Brother alitutoka.
Alituacha tu hivyo.
Hey, he just decided to go.
alituondokea.
Boom. Aliondokea ugali.
Ngoja, ngoja, kabla mdanganye watu sana. So guys, you don't wake up doing this. Hawa sasa wanawadanganya. If you've met one of these people somewhere and they told you it just flows, it's a lie, a lie from hell. They should repent. It doesn't. It takes a lot of practice, doesn't it?
Yes.
Does?
Yes.
Yeah, and if you want to start your musical journey, Hikari is there. We will hold your hand and take you through it. We have online classes currently. I guess just about everyone here is a teacher of the online classes, yeah? So in case you want to find something rather than opening the fridge after every 5 minutes, you could start online classes. Yeah, and learn something. When things get back to normal, we are at Nakuru, Milimani, opposite KMTC school. Yeah, come talk to us. Is that all? Unataka kuchochea vipawa vyenu?
Kuchochea vipawa vile. Vipawa. If you want to like learn a new skill, especially during this season, so many people are learning different things. If you're the one who's learning how to cook, there are those ones, yeah, those ones who are learning how to, I don't know, just there's so many how-tos during this season.
So a bad thing.
And then if you really love to pick up on that guitar that you left when you were busy, now is the time. So check out our website, www.hikarischoolofmusic.co.ke.
Love music.
Yeah, get every help that you need there.
Yep. What are you guys doing during your free time?
Me, personally, I don't know.
Learning any new instrument?
no.
When you're not having classes, of course, with Hikari Online, what are you doing?
Still learning our old instruments. Our own things.
Okay. I guess you never learn enough, yeah?
Yeah. You're still learning.
It's true. Sydney, what do you do?
Learning, learning, learning and making covers.
Ah, that's good.
And making covers.
That's good.
Yes.
Yeah.
Okay, I'm watching a lot of movies and learning as well. But there's old, old, old movies that I probably had not watched or watched and now I'm repeating. Harry Potter, and then, Lord of the Rings.
It happens.
Yeah.
Jamaa nilikuta huyu jamaa akiwatch za DJ Afro.
Resident Evil. Remember Resident Evil? Nani
Ah, whoa!
You know
hiyo?
Jamaa
Ay, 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 ay.
Cheki, DJ Afro ni mfan.
Msee ametuambia Harry Potter kumbe unawatchingi DJ Afro.
Zi, wewe kwanza hujaona DJ Afro Harry Potter?
Wewe mimi mimi sikuonyeshwa hiyo kitu.
yeye anawatch
Harry Potter. Hamjaona DJ Afro nyinyi ya Harry Potter hadi.
anadanganya watu.
Ah, bado anatudanganyanga.
Umetucheza.
Eh, DJ Afro ni all round.
Ah, wewe wewe. You have played us.
DJ Afro ni all round.
Huwezi tuambia una watch Harry Potter and you're watching DJ Afro.
Ati ndugu brother mpenzi mtazamaji.
DJ Afro is a, I don't know, website ni bomb.
Ah. You could say so. You could say so. So let's talk about this, yeah, as we get to the next song. Under any circumstance, this does not refer to me. But we have ladies out there with good.
But excuse me, excuse me.
Yes.
Now the question is, what didn't refer to you?
Yeah.
Whatever I'm about to talk about doesn't refer to me.
The movies? Is it like movies? Like, oh, okay, go ahead.
Whatever I'm about to say doesn't refer to me in any way. So we have these beautiful ladies out there with so much education, lakini amekataa kuolewa.
Okay.
Kila mtu kwa ameolewa amebakisha yeye.
Eh.
Hao sasa, na hao sio mimi, maana I'm a work in progress and the Lord is not done with me. Yeah. Kitu kama hiyo, right?
Ai, hata hiyo sielewi.
Nimejitetea kutosha.
Lakini ni vizuri, lakini kuna wimbo tulikuwa tunataka kukudedicatea.
Oh God, oh God.
Sisi tu kama wenzako hapa tumeona tu tukuchezee wimbo.
Eh, eh, kama mandugu
Mnajaribu kusema nini?
tukutuwanie tu kanamba.
Tumeona
Kanamba kamoja.
DJ number 5.
tuweke namba moja. Hebu weka namba ngapi tena hiyo?
Aya, DJ, DJ chapa hiyo wimbo.
DJ number 5.
Nakwambia hiyo wimbo usitake sana ikuje. Itakutetemesha. Itakutetemesha sana.
DJ
Msichana wa sura nzuri, ni kitu gani kimekufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo umeenda ukarudi. Msichana wa urembo kama wewe,
Muonyeshe mapenzi kwa vijana, ukionyesha majivuno kwa vijana, mtazeeka ukiwa nyumbani kwenu. Miaka yaenda mbio sana, sura yako nayo ikijujuka.
baby,
Miaka yaenda mbio sana, sura yako nayo ikijujuka.
na yeah. Msichana wa sura, msichana
Msichana urembo kama wewe, uonyeshe mapenzi kwa vijana, ukionyesha majivuno kwa vijana, utazeeka ukiwa nyumbani kwenu.
baby,
Miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikijujuka. Miaka yaenda mbio sana, sura yako nayo ikijujuka.
miaka yaenda mbio sana, na sura yako ikijujuka.
Hakika msichana huyu amesikia.
Yupi ule
Wale tunaowaongelesha leo wamesikia, hawataonyesha majivuno kwa vijana tena. Lakini wa vijana, ukikosa kuonyesha majivuno, oh, you are easy. Ukionyesha majivuno, oh, kuna maringo. Mnataka nini? What do you want?
Tunataka tu kuwaombea sisi.
Hatutaki maringo.
Sisi I just want to pray for you people.
We want to pray for us.
Ndio msituoneshe majivuno. Eh? To be honest, I don't know when do you remember like listening to this song? Do you remember like the first time you heard this song?
What song?
Like that one that we just played.
Yeah. I can't even remember the first time I heard it because I was just a child.
I have this thing. I think I listened to this thing without, like, when I was like almost 3 years. I don't have a true like proof, but I was very tiny. Because one of the things I remember, I was inside a cot. They're called cots.
Yeah, baby cot.
The baby cot. I think I was very tiny when I heard this song. And it's crazy that I remembered the melody and I was that tiny.
Nathan, ulikuwa na baby cot? Ama hizo tuachie wase. Ama niachane na maisha yako.
Alikuwa na
Umse
Niachane na maisha yako.
Ama unajua hizi baby cot zangu ni kusema nasema tu je nimejua Kiingereza. Kuna jina ilikuwa inaitwa.
ngoja, ngoja, ngoja.
anatumia baby walker.
Ngoja, unajua msee nashangaa anakumbukaje vitu za 3 years?
Watu wa baby cot, baby walker.
Mimi nakumbuka
Mzee anatucheza.
Wewe msee unatucheza.
Anatucheza.
Anatumia hivyo ufala.
buda yangu.
Tuambie tu kwani ulikuwa mtu mzima by then. We won't say you're old.
Ah, 3 years, 3 years.
Buda yangu alikuwa
Ah, msee anatucheza wewe.
Played us.
anachezanga hizi vitu. But by the way, I think our parents have really like contributed a lot to, I don't know, like us learning and becoming like musicians.
Yeah.
I remember my mom used to play jazz. You know, lunch hour jazz, that one for KBC. She just used to play that one during lunch because we used to go home for lunch every day.
Yeah.
Okay.
So I was in a day school, so we just used to go, and then as I wait for her to finish, I was just listening to KBC English Service, lunch hour jazz, and I think it has really influenced a little bit
Mm.
Your love for music.
of, yeah.
Yeah, our parents have played a role.
The only thing I remember my parents playing was Oh Lulu.
Yeah,
You guys remember that?
Hizo kwa za unajua hizo kwaya
oh,
Ooh,
zinaitwaje?
Eh?
Walingani.
Kinondoni Town Choir.
Migori SDA choir.
AIC Chang'ombe.
Mzee, usiwachomee hivyo, usiwachomee hivyo.
Mnachomea kanisa zenu za nyumbani.
Ah, umewachomea.
Unajua mahali tumetoka Sido.
Ah, chomea hivyo man.
Eh?
Unajua cha ng'ombe iko kwa Kobos.
AIC Chang'ombe.
Hizo ndio huko kwenu.
Huko niko Kobos huko bro.
Eh?
I don't know if there's any like request on the phone so that at least we can check it out, and then if there's a song you'd want us to play for you, unaweza katu hit us up and then we'll be glad to do that. And then in the meanwhile, check our website for more of any information that you need.
Yep.
If you want to buy an instrument, we have an online shop right now. If you'd like to learn music online, it's very possible. Yeah, and then if you need consultations with anything, I think also you can just check the website and then you can get help.
Yep, you can. So, do we move to something gospel after you have attacked me with that heavy song? I think it's about time we move to gospel.
You pray for yourself.
Yeah, clear the air.
I pray for us.
Let's clear
Let's clear this bad air.
the air.
Tafadhali.
Jaribu ku clear the air.
Please, let's do it. So I don't know if most of you have been in these situations, but kwanza kama you've been brought up mashambani, gets to a point and you feel like you're a grown up, you want to go to the city and go try it out, yeah? Ama nyinyi wote ni wa town?
Hapa mi tauni yetu bado ni mashamba.
Town? Watu wa town. Bado ni mashamba hata hiyo town.
Usiseme hapa basi.
Hatuwezi sema saa hizi tu, hatutachomea tauni yetu, lakini tauni yetu bado ni mashamba.
Sichome. Yeah, and sometimes
Lakini ni town ni katao.
Ni town, yes. Nikatao.
Nikatao.
town tao.
Town tao.
Yeah, so and sometimes our parents would feel like, ai, why you're daring too much. So utaenda ukufe njaa hiyo Nairobi shamba la mawe. But you choose to go and try, and thank God some of us made it, yeah?
Mhm.
Wale wengine bado neema inawatosha hakika.
The grace is enough.
It is sufficient, yeah? Okay. Woke up one Sunday morning, told Daddy I'm leaving home. I'm going off to the city tomorrow, even though I don't know where to go. Daddy said, son, don't be a fool, 'cause life in the city is unbelievable. You could get broken, oh, you're just a little boy, and you may never find your way. I know I could get lost. I know I could get broken. Forgive me, Father, but I got to take a chance. I'm already gone, so just pray for me. Pray I find my way. Forgive me, Father, but I got to take a chance. I'm already gone, so just
Nikuombee, uniombee, kwani maombi yangu pekee hayawezi. Baba, mama, naomba baraka kwenu niondoke. Sister, brother man, hebu someni kwa bidii mjini hapa hapa nyumbani, sisi sio matajiri, ila tunayo kilichote. Ukia kazi na ukifanyie kazi, mwingine hatakuwa ila wewe. Usisahau kuomba, ila unapoomba uniombee, nikuombee, kwani maombi yangu pekee hayawezi. Niombee, nikuombee, kwani maombi yangu pekee hayawezi. Nikuombee, uniombee, kwani maombi yangu pekee hayawezi. Sio uniombee, nikuombee, kwani maombi yangu pekee hayawezi. Uniombee, nikuombee, kwani maombi yangu pekee hayawezi. Uniombee, nikuombee, kwani maombi yangu pekee hayawezi.
Hakika tutaomba. Who has a Bible verse after that?
I can do all things through Christ who gives me the strength.
Mm.
Hakika. Amen. Amen. Ni wengine si mseme hata John 3:16 hakika.
John.
Hata walimu wenu hata wa nini wafurahi.
Mwalimu wa Sunday school wataibika. Oh Jesus.
Walimu wa Sunday school wale wako.
Sema hata John 3:16 jamani.
For God. Hakuna.
Malizia.
Aya ya usi.
Psalms 13:3.
Uh-huh.
Mm. Trust in the Lord.
Amen. We shall trust in him.
Ati we trust in the Lord always.
And again I say, trust.
Wow, I again I say rejoice.
Ati nilijua
And again I say trust.
tu itakuwa.
Wewe. Hey.
Mimi zangu sana natembeanga nazo ziko hapa. 1 Corinthians 15:10.
Uh-huh.
Sahii ni vile huwa sijakram, lakini natembeanga nazo.
Eh, iko kwa roho.
It works, it works, it works, it works.
Iko kwa roho.
Sydney, I have a question.
Yes.
Like during this COVID pandemic thing, what is the one thing that you're like really glued to?
Pandemic. Yes.
What is the one thing that makes you eager to see the next day? Like unataka tu kesho kama hata COVID bado iko na bado tuko under curfew zingine 21 days.
Hiyo swali umeipackage vigumu ni aje?
What do you wake up to? What motivates you to see another day?
I'm seeing after this pandemic, things are going to change.
Hiyo ndio inakutia moyo kwa mambo yanaenda kubadilika.
Hiyo inanitia moyo.
Ni kama vile tuliingia 2020.
Things are going to change.
Oh, unasema tu kama vile tuliingia 2020. Unakumbuka vile tuliingia 2020?
Ni kama hivyo ndo tuliambiwa.
In real sense,
Ai.
This is your
Change.
This is our year.
Hata music inaenda kuchange.
This is our year.
Maybe it's still our year.
It's still our year.
This is our year.
Year of divine manifestation.
So tumeanza
Divine manifestation.
sasa, this is another phase of world. Tunamaliza phase ingine, tunaanza phase ingine.
Yeah.
Yes.
Okay.
So the remnants shall remain, ama what happens?
Remnants ni nini kwanza hadi?
Remnants ni kama mabaki.
The remaining.
Mabaki waliowekwa na walioteuliwa na
Oh.
Yes.
Bwana.
Asifiwe. Hey! Hey. See, Nate.
Brother, hadi
Nate, tunafanya nini sisi kama
Mwalimu wenu wa Sunday school mahali yako saizi ako hivi.
nakwambia watoto kwanza wajaenda Sunday school wiki kama sijui ngapi hizo.
Ako hivi tu mahali yako.
Ndio hiyo.
Lakini sio wanafanyiwa online.
Siku hizi kila kitu ni online,
Kuna online Sunday school.
Yeah, kuna
yeah.
Na tunashukuru, we are grateful for online platforms.
online Sunday school. Yeah.
We are.
Because at least it's helping us. Inatusaidia during this time. We can still achieve vitu. Kama uko Kitale, uko mahali mimi nimetoka na unataka music classes, tafadhali, it's possible now.
Watu wa nyumbani.
We nayo uko na
Ongelesha watu wa nyumbani.
Unajua sisi pa,
ubinafsi sana.
Ongelesha watu wa nyumbani.
unajua okay, sisi okay, sasa unajua sisi ni watu wa Ingo na tunapenda kutuma salamu.
Unasema wewe peke yako ama Yeah.
Hata kama uko
Camera one. Tuma salamu.
Eh, tumeni salamu.
watu wa Ingo mahali mko, endeni muongee tu na wale watu wa majirani wetu wa Lugari na wale wa Kakamega na Mumias.
Hapo.
Muwaambie kwamba kuna shule pale Nakuru na Nanyuki zinapeleka pale watu kwenye
Na due to public demand, mkitaka sana tutaleta hata huko.
tutakuja kwa Kitale.
Bora hiyo shule ikuwe next to Kisiagi.
Public demand.
Ati bora shule kwa next Kisiagi, umesikia bro?
Next to Kisiagi.
Ay, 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 ay.
Hapa tu ndo watu wa huko watasoma.
Mtoto Kisiaga.
Ai.
Anaingia Kisiagi. Anaingia Kisiagi.
Mnasema nini kuhusu watu wetu nyinyi? What are you saying? Mnasema nini kutuhusu? Tunaweza ishi tu kwa kisiagi sisi.
Ah, sisi hatusemi kitu. We're just saying your place is fly, your place is amazing.
Huko tumeweza.
Mumeweza.
Huko tumeweza.
Huko mumeweza.
Tumeweza. By the way, I think we're running out of time.
Mhm.
And yeah, we can do like one song.
Yeah, we could do one more. Some good jazz.
It's called Take Five. Take Five. Yeah, Take Five. It was written by Dave. Is it Dave Brubeck?
Dave
Throwback. Yeah.
Yes. And then he was in what band was he in? Was it Paul Desmond's band?
Paul Desmond, yes.
Yeah, it was yeah, jazz fanatics. Sydney, najua Nate hapa jazz.
Mimi najua Louis Armstrong peke yake.
Louis Armstrong. Hey, Louis, unajua
That's all my grandma introduced me to.
My saxophone is Armstrong.
What? Hey!
We sorry, bro.
We are sorry. We are sorry.
if you know Louis Armstrong, then it means you know jazz because you know the founders.
The founder.
Yeah.
Mhm.
Kina Davy Miles
Miles Davis, Oscar
Miles Davis pale trumpet player hatari
Noma
Peterson, yeah.
sana. Oscar Peterson pianist ameenda shule. Yaani wewe pale unajua Louis Armstrong.
Mimi namjua yule peke yake.
Utabaki tu pale na umeshikilia ile lile jina.
Mimi namjua yule peke yake. Nimeshikilia pale pale.
Fresh, fresh basi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Yeah. So thank you so much for tuning in.
Right.
We're really grateful and thank you for the loves, and we love you guys so much. So take care of yourself at home and stay safe as well.
Mhm.
Wash your hands.
And sing Twinkle Twinkle Little Stars. All that thing. Happy birthday for 20 seconds. Yeah, just stay safe.
Guys, just finish up.
And love on people.
Anything for me malaika. Yeah, ndo nisikie poa after venye mmenifanya na hiyo ingine.
Vile unasema jo.
We, mmenionyesha mambo. Kindly tell me mimi ni malaika
Usikie shwari.
nisikie mambo fresh. Yeah.
Sikia fresh. Asanteni sana kwa kutunini, kwa kutuangalia na tunapenda hizo like na kututazama.
Asanteni kwa kuja. Kutazama. Sio kutazama, tazama. Si kuangalia, kutazama.
Oh, kututazama, yeah. Thanks for watching, guys. We love you so much from this team.
Yeah.
May you stay safe.
Yep.
Yeah.
Take it away. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. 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 Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. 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 Kidege, ukuwaza kidege, kidege, ukuwaza kidege, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa kidege. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa kidege. Tunangoja.